Mwili ni sawasawa na gari.
The flesh is like a car.
Gari lile pale, geuka nyuma afu tazama yale magari.
Turn back and look at the car.
Yale si magari? Yanasonga pale, yanasogea.
Do they move?
Yana move. Kwa nini haya move?
Why don't they move?
Kwa sababu hakuna wa kuendesha, hakuna wa kulikomandi na kuliendesha lile gari lisogee.
There's no one to command it and to drive that car to move.
Ndivyo ulivyo mwili.
It is the way the flesh is.
Maanake mwili utafanya kile ambacho inaongozwa na nani?
The flesh will do what is led to the Hello?
Akili. Hello. Hey. Mwili uko hivi, unachofanya, ngoja nikwambie.
What the flesh does,
Mwili unachokifanya, unatoa access ya aliye ndani kuweza kupata ufahamu na uelewa wa mazingira.
it gives access of the one who is in to get knowledge of the environment.
Mwili una milango mitano. Sema milango mitano ya fahamu.
The body has 5 sense organs.
Sema milango mitano.
5 sense organs.
Ni ipi hiyo? Macho, macho kazi yake?
The eyes, its work to see.
Maana yake mtu wa ndani anaona kupitia macho, lakini macho yapo kwenye mwili.
The inner person sees through the eyes which is in the flesh.
Ndio maana mtu wa ndani akitoka, macho haya, huyu mwili hauwezi kuona, mwili hauoni.
When the inner person the flesh cannot see.
Anayeona ni mtu aliye ndani.
What sees is the inner man.
Hello? Hello? Ndio maana mtu akiondoka leo, tunaposema mtu amelala, maana yake mtu hayupo, mwili umebaki hauna kazi tena.
A person today, when you say person has died, the flesh is useless.
Ukifungua macho hivyo, mbona nitazama, hawezi kukutazama. Ni kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Kwa mtu, kazi ya mtu wa ndani anaona kwa sababu ya macho yapo kwenye huu mwili.
The work of the inner man is because of the eyes which are in the flesh.
Kwa inachofanya sasa hii milango ya fahamu ni kumtamanisha mtu wa ndani, au yes, kumvutia kwa namna moja ama nyingine.
What it does, these sense organs, it will make the inner man
Atamwambia ona, ataona.
see, will see.
Umeona? Lakini mpaka kuona lazima mtu ndani anasema okay, nataka kuona kitu fulani.
The inner man must
Macho hem nipeleke sehemu fulani. Hello, hapa lazima niambie macho yangu nataka kuona kulia kwangu.
take
Come on.
I want to tell my eyes on to see to the right.
Naeleweka vizuri? Kwa nitageuka, macho ataangalia huku, then nitaona walio upande wangu wa kulia.
I turn and I see who are in my right side.
Lakini kwa sababu nimetaka, akili imetaka kwanza, nafsi imetaka kwamba nataka kuona.
The mind has wanted first the soul.
Macho nataka nione, naona kupitia macho.
I want to see, I see through the eye.
Masikio nataka kusikia. Na ndio maana kwa mfano hapo unasikia sauti yangu, kuna wengine wanaimba, kuna wengine wanaabudu, upepo unavuma, ndege watalia, utawasikia, lakini utachagua kwamba ni sauti ipi uisikilize.
Yes, I want. For example, you hear my voice. The others are singing, others are worshiping. The wind is blowing. Birds will. You choose what voice to listen to.
Halo.
Hello.
Manake nafsi ambayo iko ndani itaamua kwamba okay, nataka nisikilize sauti hii, sio mwili.
The soul which is in. I want to listen to this voice, not the flesh.
Mwili kazi yake inapitisha tu, sikia hicho, sikia hicho.
The flesh, it only brings.
Sasa una pay attention kwenye kipi?
Where do you pay attention to?
Kwa mwili
The flesh.
tunaulaumu sana wakati mwingine.
We judge so much the body.
Lakini mwili unapelekeshwa, mwili unatumikishwa.
But the body is being controlled. It is being